Josh TV, maape tenebo enkaji enye.
Kwa sababu Bishop amekwisha waeleza jina langu,
Amu ore Bishop ketolikio ntae enkarna enye.
japo sielewi Kimasai, lakini nimesikia amezungumza mambo mengi
Kake mening'u nai ninye enkutuk ormaasai. Kake ketoning'o ajo kiroro mbaa kumok.
kwamba nimekuwa nikihusika katika kuisaidia huduma.
Ajo ketadua ajo ketii ninye nabo olelo oitaa enkisiayiare.
Mimi namshukuru Mungu sana kukutana na huyu mtumishi.
Neisho Enkai enashe piitumore osinka lenye.
Haleluya.
Amen.
Mna mtumishi mzuri,
Iyatata olaisiayiani sidai.
mnapaswa kujivunia.
Eyieuni nai nihiparere ina.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia ujumbe unaobeba hili kongamano,
Kepare nai aing'or orkilikuai onapita ena tumo
ni Luka 19
naa empalai e Luka 19 tenkereri e 10.
mstari wa 10, kwamba kwa kuwa mwana wa Adamu
Ajo ore ewua enkerai e tung'ani
amekuja kutafuta na kuokoa
eewuo aing'oru nekordu ina naimina.
kilichopotea. Kwa hiyo hili limebeba ujumbe mpana sana,
Neeku kenapita ena orkilikuai olala.
na leo naunganisha neno hili
Neeku kitushul ele rorei oisimaki
na somo ninalohitaji kulifundisha sasa.
orkilikuai oyieu niteng'enu tena rishata.
Somo linasema
Orkilikuai ojoito
ndoa za watumishi wa Mungu
ore enkiyama osinka le Nkai
na changamoto zake.
keeta enyamali enye.
Manake kama ndoa ina changamoto,
Amu teneeta enkiyama enyamali,
inaweza kusababisha mtumishi wa Mungu ashindwe kutumika vizuri.
kiidim ainyala osinka le Nkai pee meesishoreki esidai.
Na watumishi wengi
Naa ore isinka le Nkai kumok
wamejikuta hawatumiki ipasavyo
ineputua ate megirai aasishore enaa enanarikino
kwa sababu ya changamoto kidogo kidogo
tenkaraki onkuti nyamalitin
ambazo wamezichukulia ni kama kawaida.
naayawaita ninche teneneng'i.
Ninazungumza na ndoa za watumishi wa Mungu
Egira ninye airorie enkiyama osinka le Nkai
ambazo ni tofauti na ndoa za washirika,
naapaasha nai ninche wenkiyama ooltung'anak linteng'enita.
kwa sababu siku zote shetani
Amu ore oshi ninye sera toonkolong'i pii
analenga kupiga mchungaji,
naa kenyor nai ninye peer olairritani peeku ore enkerra nisardak.
alafu kondoo watawanyike, si ndio? Hapo tumekubaliana. Maana yake ni nini?
Amu nche etiu.
Changamoto ya ndoa ya mchungaji
Ore enyamali enkiyama osinka olairritani
inatokana na mambo mengi.
kiimu ninye imbaa kumok.
Sababu ya kwanza inaweza ikawa
Ore entoki edukuya naidim ataa
mwanamke ametamani kuolewa na mchungaji,
keyieu entomononi nai neyam olairritani
labda kwa sababu mchungaji anakusanya sadaka.
amu tenkaraki naiturruro nai ninye olairritani nai mpisai e kanisa.
Anapokwenda akakutana sivyo,
Ore ake peelo ainepu taisere mee nejia etiu
changamoto inaanzia hapo
niteru enyamali tine ombaa kumok.
na mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo ninapozungumzia changamoto za wachungaji, ndoa za wachungaji na changamoto zake,
Neeku ore nai aimaki enyamali enkiyama oolairritak
nitagusa maeneo mengi.
keporoo wuejitin kumok.
Jambo la kwanza,
Ore enedukuya,
hiyo ndoa chanzo chake ni nini?
kamaa ina kiyama, kamaa enkiterunoto enye kanyoo?
Wewe kama mtumishi wa Mungu au nyie kama watumishi wa Mungu, ulipokuwa unakwenda kuoa,
Kamaa ira osinka le Nkai anaa ntae irara osinka le Nkai? Apa ina olong piinter alo ayamisho,
ni nani alikupa mke?
keng'ae nikinchoo enkitok?
Si ndio?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni moja.
Nabo ina.
Kitu cha pili nitakachogusa ni msingi mkubwa wa ndoa.
Ore eniare naimaki naa orkitamanyunoto lenkiyama.
Tunazungumzia ndoa, tunazungumzia watu wazima, kwa ni lazima tunyooshe maelezo.
Egira aimaki enkiyama. Eimakita iltung'anak kituak. Neeku keyieuni nikintorio ilomon.
Biblia inaeleza
Ejo nji irkigerot.
kwamba msingi mkubwa wa ndoa,
Ore torkitamanyunoto sidai lenkiyama,
kwa kuwa ndoa ni agano,
ore enkiyama amu olning'o
msingi namba moja
naa orkitamanyunoto obo
ni ile bikira.
naa ina kitok nai neitu aikata edol olee.
Aliyeondoa bikira yako
Iloiwuang'ie naa ilo nai otaasa ina bae.
ndiye aliyekuoa.
Keenye likiyama.
Uliyemwondolea bikira
Kamaa ina niwuang'ie ina mua naijo ina, keenye iyama?
ndiye uliyemuoa. Maana yake kama sivyo, umeolewa na mume ambaye sio sahihi au mke ambaye sio sahihi.
Amu teneme nejia etiu, aikiyama naa orpayian nai leme ninye otenare anaa iyama iyie neme entenare.
Kwa hiyo mwisho wa siku vita na changamoto haiwezi kupungua.
Neeku ore toonkolong'i pookin olarrabal wenyamali meng'uariu aikata.
Napozungumza hivyo kama vile watu wananunia,
Ore ejoito nejia, adol ajo keetae iloosoti tonkomomi.
kwa sababu hapa tayari tulishakosea
Tenkaraki ajo eidimu netupukuo apa enkomori asika.
na wengi tumekosea katika hili.
Netapong'o irkumok tenkaraki ina.
Sasa tunafanyaje?
Kai kinko?
Manake unakwenda unakuta mtumishi wa Mungu ana mke ambaye sio wake, kwa sababu yule wa kwake ni yule aliyembikiri.
Amu ilo ninepu osinka le Nkai eeta enkitok nai neme enenye apa. Amu ore apa ina nenye naa enkae apa naa naitaasa embae nijo ina.
Vita inaanzia hapa.
Niteru olarrabal tine.
Msingi mwingine nitakaozungumzia ni kuhusu uaminifu.
Ore olikae kitamanyunoto oimaki naa neimaki entoki najoitoi asipani, oltung'ani asipani.
Msingi wa tatu
Ore orkitamanyunoto likae
ni kuhusu majukumu
naa nipirita naa enyamali
ya mke na mume ambao ni watumishi ndani ya familia.
enkitok olee naa sinka tiatua ormarei.
Mume anapaswa kupenda
Ishiakinore olee nenyorrisho
na mke anapaswa kutii.
nenarikinore enkitok peeyanyitisho.
Maanake kama hakuna haya, shetani anapata nafasi ya kuvuruga kundi moja kwa moja.
Amu tenemetii nena ketum oloirirua eng'asiata naisurra kila ormarei.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Moja kwa moja natamani kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati
Kekipuo aisum empalai enkigilata oonkitanapat
sura ya 22.
ematua e 22.
Kumbukumbu ya Torati 22 kuanzia ule mstari wa 13.
Ematua e 22 ninteru torkereri lenye le 13.
Hapa
Ore tine
Biblia inazungumza
keimaki ororei le Nkai orkitamanyunoto lenkiyama
msingi wa ndoa, kwamba ile hali ya ubikira
ajo ore ina mua eselenkei tenemurua ore orkitamanyunoto nabo lenkiyama
kama msingi namba moja wa ndoa. Kwa hiyo nakufundisha kwa nini ndoa inaitwa agano.
aikinteng'enita nji. Kanyoo peeji enkiyama olning'o?
Ulishawahi kujiuliza
Nkilikuan itetemua aikata entoki nijo ina?
agano ni nini?
Kanyoo olning'o?
Tunasema agano
Kijo ore naaji olning'o naa entoki natoning'okinoteki,
ni mkataba wenye damu.
entoki natoning'okinote natii osarge.
Tumeelewana?
Amen.
Agano ni mkataba
Olning'o naa entoki nairoroki.
wenye damu. Manake bila damu hakuna agano.
Tenemetii osarge metii olning'o.
Kwa hiyo agano tofauti na mikataba mingine,
Neeku ore olning'o nepaashari ninye onkulie barakinot pookin.
wenyewe unakuimarishwa
Kitobiri nai ninye nai tosarge.
na damu. Na ndiyo maana ile bikra ya mwanamke inahesabiwa kuwa kitu cha kusababisha ndoa iwe agano,
Naa ninye paa ore ina bikira nikeni ajo anaa entoki naisho enkiyama metaa olning'o.
si ndio jamani? Kwa hiyo ile ndiyo kitu namba moja. Sasa hapa anasema, sasa sijui tusome Kimasai au Kiswahili yote.
Ina entoki edukuya. Ejo tene.
Anasema mtu akimtwaa mke akamwingilia na kumchukia, kisha akamshtaki mambo ya aibu ya kumzushia jina baya, akasema, nimemtwaa mke huyu, nilipomkaribia sikuona kwake alama ya ubikira. Ndipo babaye yule kijana na mamaye watatoa alama za yule kijana wa ubikira, watolee wazee wa mji langoni. Na baba yake yule kijana awaite wazee wa mwanaume huyu kwamba huyu mwanaume nilimpa binti yangu awe mke wake, naye akamchukia. Angalieni, amemwekea mambo ya aibu, akasema sikuona kwa binti yako alama za ubikira. Nazo hizi ndizo alama za ubikira, na wayakunjue mavazi mbele ya mzee wa mji. Sasa kwa kuyatafsiri maneno haya ni kwamba
Ore naa taata teniyieu niyiolou kuna baa naa nji etiu.
katika Agano la Kale
Ore tiatua osotua, ore teniyamisho
unapooa, ndiyo maana waliweka utaratibu wa ile shela.
ninye peetipika apa embarakinoto eina bae
Nadhani mnaifahamu ile shela ambayo ikifikia mtu anaolewa huwa wanaifunua.
ajo ake iyiolo naa tenebau enkata nayami oltung'ani naa kitayuni.
Kijana anaulizwa, mfunue ndio yeye?
Nejokini orbarnoti siiyie wuang'ie orkila enaa kekenye.
Anasema ndio yeye.
Nejo kenye arashu meenye.
Alafu bibi harusi anaingia ndani, harusi inafungwa.
Nejing'u taa taata ilo tung'ani netumi ateen enkiyama.
Lile swali lina maana gani na lile jibu lina maana gani?
Ore ilo kilikuai kanyoo enkitoria? Neeta ake sinye ilo.
Anavyoulizwa ndiyo yeye, alafu akaambiwa amfunue, maana yake ni kwamba anavyomfunua
Ore piikilikuani ajoki keninye, nejokini wuang'ie ilo kila, entoki naitodolu ajo ore egira aiwuang'ie,
anamaanisha kwamba yeye ndio anakwenda kuwa wa kwanza
aitodolu ajo ninye olo aaku oledukuya ajo aiwuang'ie ilo kila, aiwuang'ie ina toki.
kumfunua pia kuondoa ule ubikira. Na ndio maana katika misingi ya ndoa wakaweka utaratibu wa kuwa na shahidi wa ndoa,
Naa ninye paa ore torkitamanyunoto lenkiyama nepiki embarakinoto aapik oltung'ani aaku ninye orshahidi.
wale wanaosaini pamoja na sisi kwenye cheti.
Lelo tung'anak oiger ina palai tenebo ninye.
Lakini kwa uhalisia
Kake ore teniyiolou telalai, iltung'anak
wale ni mashahidi wanaokwenda kushuhudia lile tendo wakiwa wanasikiliza.
lelo oopuo adol ina bae egira ainining'isho.
Kila kitambaa kilichofunuliwa huwa kinawekwa chini, anakilalia bibi harusi mwanamke.
Ore ina kila naiwuang'ieki neeku kepiki abori peyie epetaa ena tito natoishe.
Kwa hiyo wale washahidi
Neeku ore lelo duo ootipikaki mitayu ina bae,
wanasikiliza wakati lile tendo linafanyika,
kegira ainining'isho egira ina bae aasa.
kwa sababu binti yule atakuwa ni bikira.
Amu ore ina tito amu itu aikata edol olee,
Kitakachofuata atapiga kelele,
ore enasuju naa kedar oltoilo.
kama ambavyo hata ukiwa unachinja mnyama
Anaake teniyieng ninye nai orbaalo,
hawezi kuchinjwa kimya kimya, lazima apige kelele.
niindim ake duo ateyiang'a egira ake ebuak ake.
Kwa hiyo ile damu inayotoka
Neeku ore ilo sarge opuku
inamiminika kwenye ile shela nyeupe,
nejing ilo kila oibor.
na ile shela nyeupe inakunjwa, inapelekwa kwa kuhani
Naa ore ilo kila oibor negili neyai enetii olapolosani
kwamba hii ndiyo alama ya ubikira wa yule bibi harusi.
aajoki ena naitodolu enetiu ina tito.
Na kuhani anaichukua ile shela, anamkabidhi baba wa binti
Neya sinye olapolosani ina kila nelo aisho menye ina tito,
na kumshukuru na kumwambia hongera kwa sababu umemlea mtoto vizuri na ameleta heshima katika Israeli.
nelo aisho enashe nipongeza amu itubulua ina tito enye neyawua enkanyit atua Israeli.
Na baada ya pale
Ore ake tine,
mume wa yule binti huwa anaenda kutoa shukurani kwa baba.
ore ninye orpayian lina tito nelo aitau enashe tenetii papai lenye.
Nadhani hiyo hali inaendeleaga mpaka leo.
Ajo ake eton etii ina bae mpaka taata.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Lakini kama hiyo hali isipokuwepo,
Kake tenemetii ina mua naijo ina,
kama binti asipokutwa na ile alama na ile damu,
teneitu inepuni entito eeta ina bae nijo ina,
kwa sheria alipigwa mawe mpaka afe.
ore naaji toonkitanapat e Musa naa kenang'i apa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema tunakuja kufunga ndoa, na ndoa kama agano,
Neeku tenikijo naaji kiponu aen enkiyama naa olning'o,
tunafikiria kuhusu ubikira.
nekiimaki naaji embae naijo ina.
Nje ya hapo ni kwamba unaweza ukaoa mwanamke asiye wako au mume asiye wa kwako, lakini kwa sababu Daudi alisema, mimi nimegundua leo wanadamu wote ni waongo, kwamba ndoa nyingi zimefungwa katika msingi wa udanganyifu.
Ore eng'or ina, iindim ajo iyam enkitok neme enino anaa olee leme olino. Kake ore tenkaraki natejo Daudi, atayiolo nanu taata ajo ore iltung'anak pookin naa irmongo, ajo ore nkiyamat kumok keteenaki tiatua orkitamanyunoto lelejare.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kwa msingi huo, kwa dunia hii tunayoishi leo, inawezekana ni wewe na mimi, kila mmoja anajua siri yake.
Ore tilo kitamanyunoto tenkop naijo ena nikimanya taata, idimayu naaji o nanu, ore pooki ng'ae neyiolo ina kisudoroto.
Hakuna mwanamke au mwanaume ana uwezo wa kumsahau
Metii entito anaa olee oidim atorikinoi
mtu wake wa kwanza.
oltung'ani apa laa ninye lenkiterata.
Ikiwa mwanamke alibikiriwa na mtu mwingine,
Teneeku naa apa ketii oltung'ani oiturukoki ina kitok tenkata nabo, niyam olikae tung'ani ina kitok,
akaolewa na mtu mwingine, hawezi kumsahau yule mtu wa ujana wake,
nemerikino lido tung'ani apa oboitare tenkata ekirikino.
ataingia akiwa anamkumbuka.
Elotu ake enaang' edamuta likae tung'ani.
Ndipo hapo shida namba moja inapotokea.
Naa tine wueji epuku enyamali nabo.
Mwanamke yule hawezi kukuheshimu kwa sababu hukuhusika katika usichana wake mwanzo.
Ore ina kitok nemekindim ayanyita iyie tenkaraki nitu apa iyie iyaku tenebo
Hata kama yuko na wewe, ni kwa sababu tu ya heshima ya madhabahu.
Ore nai metii tenebo iyie, ore tenkaraki ake duo enkanyit
Maana yake ninazungumza na watumishi wa Mungu na wake wa watumishi wa Mungu,
amu kegira airo nirorie nkituak osilen le Nkai.
kwa sababu mwana wa Adamu Alikuja kutafuta kilichopotea.
Amu ore Enkerai etung'ani. Eewuo apa aing'oru nena naimina.
Ndoa za watu wengi, hasa watumishi, thamani yao imepotea.
Ore enkiyama oltung'anak kumok enaa sii ore tipatisho enye nimina.
Unawaona wanapendana madhabahuni, lakini nyuma yake kuna changamoto.
Aidol iyie enyorrai torperere, kake ore tekurum naa ketii enyamali sapuk.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sababu hiyo inaweza ikawa ni namba moja.
Ore entoki naijo ina nidim ataa nabo.
Mke anamuwaza mume aliyembikiri,
Ore enkitok nibirribirita olapa lee.
mwanaume anamuwaza mwanamke aliyembikiri.
Ore ninye olee nibirribirita sinye enapa tito.
Lakini kwa adhabu,
Kake ore tenkaraki
kwa kuwa kama huyu binti alitoa bikira, kipindi kile alipaswa kuuawa kwa kupigwa mawe.
tenaa ore ena kitok kitau kibung'aki apa ore apa tina kata kishiakino nenang'i toosoitok metua.
Na huyu mwanaume aliyemtoa mtu bikira naye alipaswa apigwe mawe mpaka afe.
Ore ele laitaasa ena tito ishiakino nai nenang'i toosoitok mpaka neye.
Maana yake katika ulimwengu wa roho tunapokuja leo, ni maiti mbili zimeoana
Amu ore tenkop oltau tenilotu tenkata naijo ena naa idol ajo iltung'anak ootuata oyamate
zilizokuwa zinatakiwa zipigwe kwa mawe mpaka zife.
oishiakino nai netanang'aki apa toosoitok.
Kwa ile vurugu yote unayoiona ni harufu ya maiti jumlisha maiti.
Neeku ore ina nyamali pii nidolta naa orng'usil loltung'ani lemekure ishiu.
Kwa hiyo sasa unafikia hatua unashangaa,
Neeku kebaya elotu ewueji ning'asia ijo kiomon nemeton enkiyama sidai.
mbona tunaomba hii ndoa haikai vizuri? Kumbuka ni maiti zilizooza,
Tadamu ajo ai tokitin ootong'uetie.
lazima itoe harufu.
Neeku kitau naa emue.
Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Nadhani tumeelewana.
Ajo kitayiolo.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya Bishop Koni kwa kuweka hili.
Ashe Enkai tenkaraki apostle. Ai apik ena
Tunajifunza, tunajua cha kufanya, tutoke hapa tukawe zaidi, tukafanyike kuwa vizuri.
kingira aiteng'enu pee kiyiolou enikias nikipuku tene nikipuo aaku tesidai. Nikipuo aaku sidan.
Na kitu kizuri kimoja ni kwamba hata kama dhambi zetu zilikuwa kama bendera, ana uwezo wa kuzitakasa zikawa nyeupe kama theluji.
Naa ore entoki sidai naa nchere ata tenetotiwuo naaji apa iltung'anak iidim aiborrie naa keeku sita asioki nejia.
Kwa sababu ya neema ya Kristo tuna uwezo wa kuanza upya leo.
Tenkaraki empiris Enkai kiindim aiteru teng'ejuk
Sema amina. Sema amina. Hakuna kitakachoharibika maadam tunamtumaini Yesu.
metii entoki narruoyo tenekisiligita Olaitoriani.
Kwa hiyo tutaambiana yatupasayo kufanya.
Neeku kilikino naa narikino nikias.
Na mimi nina hakika baada ya mkutano huu mkienda nyumbani mnakuwa na ndoa mpya.
Naa kaitis nanu ajo ore baada ena tumo, ore enilo ang' iyata enkiyama sidai.
Na kwa sababu ukiwa na ndoa mpya
Ore tenkaraki niata enkiyama sidai
una reflect hata ndoa za washirika.
naa ore siinye enkiyama elelo
Ndoa za washirika pia zikiwa vizuri,
ore enkiyama oltung'anak lirikito enetii esidai.
mwakani Mungu akitupa neema, kama tutakutana tena, mtashuhudia kwa namna ambavyo makanisa yameongezeka
Ore telde ari tenisho yiok Enkai empiris tenikintoki ainepuno iponunu aisialuni toombaa naitaasa nkanisa
na jinsi ambavyo idadi ya washirika imeongezeka,
naa ore esidano oltung'anak kumok otoponari amu keyieu naa Enkai esinari.
kwa sababu Mungu anataka utakatifu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusomee andiko linaloonesha kwamba mtu aliyetoa bikira ya mtu anapigwa mawe mpaka afe, na yule aliyetoa pia.
Eyieu nikisumaki orkigeroto oitodolu ajo oltung'ani oitara entito naa keeri toosoitok wilo oikuna
Tunaendelea na mstari wa 20. Ile ile Kumbukumbu ya Torati 22 kuanzia mstari wa 20.
enkigilata oonkitanapat tenkereri e 20.
Hapa tulisoma juu, yule bwana alionekana amesingizia,
Kisoma nai tedukuya enkiti
na kama amesingizia atapewa adhabu katika mstari wa 19 pale.
nejo naa kisimaaki duo kake epuoi ake aisho eoshoto tenkereri
Lakini sasa kama lile shtaka ni kweli, ndio mstari wa 20 unaanzia.
Tenesipa naa ina nelotu aiteru tenkereri e 20.
Lakini ikiwa ni kweli neno hili kwamba yule bwana alivyomuoa hakukuta ile alama ya ubikira, hakukuta damu kwenye ile shela, yule hakuonekana,
Itu edoli.
na wamtoe nje yule mwanamke
Aitauni ina kitok boo.
mlangoni pa nyumba ya baba yake, na wanaume wa mji wampige kwa mawe hata afe, kwa vile alivyofanya upumbavu katika Israel
Ore tekutuk ormilango lenkang' ore lelo lewa lina kop naa enang'i toosoitok ometua. Tenkaraki nataasa emadai tiatua Israel
kwa kufanya ukahaba katika nyumba ya baba yake.
aas eloloito tiatua enkaji e papai enye.
Ndivyo utakavyouondoa uovu katikati yao.
Amu inakata iwuang'ieki entorroni tiatua ninche.
Kitendo cha binti kuwa nyumbani
Ore enkiterata entito peitar aaku etii ang',
akaondoa ubikira wake kwa namna yoyote,
niwuang'ie ake duo ina tipatisho enye
Biblia inasema anakuwa amefanya ukahaba kwenye nyumba ya baba yake.
Naa kejo naa ninche irkigerot ake etaasa embae
Na kama umefanya ukahaba kwenye nyumba ya baba yako, hauwezi kushindwa kufanya ukahaba kwenye nyumba ya mume wako.
Naa tenitiasa Miindim miure ake ataasa tenkaji.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho hawa waliuawa.
Neeku ore apa tina kata naa keeri kulo.
Na akaendelea akasema, akifumaniwa mtu mume amelala na mwanamke aliyeolewa
Neitadoyio tenejing'akini olee oirraga wenkitok nayamayieki
na mume, wote wafe wawili.
olee Akeeri pookin.
Mume aliyelala na mwanamke na yule mwanamke, ndivyo utakavyouondoa uovu katika Israeli.
Ilo lee oirraga weina kitok, Amu inakata iwuang'ieki enkirrare tiatua Israeli.
Umeona, wanakufa wote wawili.
Akeeri pookin. Pokira are.
Haijalishi umelala na mke wa mtu, mume wa mtu.
Meeta ajo irraga apa enkitok esiu anaa
Huku niliwahi kujua sheria kidogo ya Wamasai.
Idipa apa ninye atayiolo
Mtu akikutendea hilo jambo, ukilalamika kwa wazee, wanamuita yule mtu, anakuchinjia sijui na kukupa vitu fulani fulani, si ndio jamani?
Tenitaas oltung'ani ina bae, ore piilepilep naa kipoti lido tung'ani, neyiang'aki ele tung'ani enaa Nejia taa etiu.
Katika Biblia, mtu akishatembea na mke wako, wanapaswa wafe wote wawili,
Ore tiatua orkigerot, tenerubare oltung'ani naa ishiakino keeya pookin,
kwa sababu wanaweza wakarudia tena.
Amu eidimayu niigil ake ashukokino ake aas embae.
Na ndio maana Waswahili wanasema mtalaka hatongozwi.
Naa ninye peejo ninche Swahili, Ore oltung'ani lina mua nemitaasi ina.
Yaani mwanamke uliyelala naye au mwanaume uliyelala naye, mkikutana tu, hata macho yanaweza yakamaliza kazi, mkashangaa mmeenda.
Ore enkitok tenaa olee litoboitare, teninepunono, iidim ninye duo nkonyek Imaniki ake duo indipa.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Akaendelea anasema, najaribu kukupa madhara ya ambayo yanatukuta kwenye ndoa zetu sisi watumishi.
Nitadoyio ake ajo Kinyokita naaji aisho imbaa torrok naapukoki naaji isinka le Nkai.
Anaendelea mstari wa 23, pakiwa na kijana ambaye hajaposwa hajaolewa bado,
Nejo te 23, tenetii orbarnoti litu eyami enkop,
lakini amechumbiwa na mtu,
kake etisira likae tung'ani,
alafu akalala na mtu mwingine,
neirra likae tung'ani,
huyu naye anatakiwa auawe.
Ore tilo naa kelaari sinye.
Yaani Biblia inatueleza namna ya kumlinda mke wa mtu kuanzia kwenye nyumba ya baba yake, kwa atoke akiwa salama.
Aejoki yiok eninko aiter enkaji e Peepuku eton ake etii esidai.
Na tunapozungumzia mwanamke tu, wanawake msinichukie, kwa sababu ninajua hao wanaotoa zile bikira sio wanawake, ni wanaume.
Ore enekiimaki enkitok ake, mekimbai ino yeyio, Amu ayiolo ajo ore lelo mee nkituak, Ilewa lelo.
Kwa hiyo mwanaume asije akafikiria ni jambo jepesi, kwa sababu tena yeye ndio ameambiwa mwanamume azinie na mwanamke
Neeku nchoo sinye amu etiakaki Ajo ore olee ololaita wenkitok meeta taa eng'eno, Ake mebayie pii.
hana akili kabisa, yaani ni taira. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya! Watumishi wa Mungu, tumeelewana Eh?
Sinka le Nkai ekitayioloito.
Sasa hii ndio inakuwa sababu ya kwanza.
Neeku ore ena naa ninye naiter aaku entoki nabo edukuya.
Mimi kama mchungaji au yuko mwanamke mchungaji
Anaa nanu ara olairritani, enaa etii enkitok nara enkairritani,
alivuruga hali yake ya kwanza, anaishi na mwanaume ambaye sio aliyehusika kwenye bikira.
Inyiala apa tipatisho enye, Keboitare taata olikae Neme ninye apa otaa naa olenkiterata.
Ninaishi na mwanamke ambaye sikuhusika kwenye bikira yake.
Eboitare enkitok Naata apake sinye olikae oboitare.
Kwa hiyo hata huwezi kumweleza akakutii,
Neeku miindim ninye atoliki nekiiru.
Si ndio? Haleluya.
Amen.
Sasa chukua picha hiyo kwetu sisi watumishi wa Mungu.
Yau siyie mbaa naijo ina naa te yiok toosinka le Nkai.
Ndio maana unaweza ukakutana na ndoa ya watumishi
Ina piinepu ore enkiyama osinka le Nkai
wakiwa wanadharauliana.
Emenaro.
Mwanamke anasema
Aejo enkitok,
niko kwenye ndoa ya kazi gani?
Kaa kiyama enkiyama enye.
Kama utumishi ndio huu, ya kazi gani kuolewa?
Kamaa tenaa Tenenyoo naa duo paayami.
Mwanaume naye anasema nilipata wapi huyu mwanamke wa ajabu?
Nejo sinye olee, Kai taa apa ainotie ena kitok enking'asia?
Yaani ningejua nisingemuoa.
Tenemu apa ayiolo, Anata apa itu eyamu.
Kwa kila mtu amekaa anasubiri mwenzake atakufa lini ili aoe mwingine.
Neeku etotona pooki ng'ae eenyita enkae enkolong naye Peetum ayemu enkae.
Na mbaya zaidi makanisani,
Ore entorroni tukul tiatua kanisa,
kama wewe ni mchungaji mwanaume, wanakuja wamama wazuri, wadada wazuri, Ukimtazama mke wako unamuona yuko kama nyumbu.
tenira iyie olairritani, naa eponu nooyie ntoyie sidan. Naa ening'or enkitok ino, Aidol ajo ketiu enaa enkiti ng'ues.
Na kwa sababu wanaume nao wanakuja, mke wako akiwatazama wanaume wazuri
Ore naa ore tenkaraki naponu sinche ilewa, ore peedol enkitok ino Sidan.
Anakuona wewe pia kama ngiri.
Aikidol ake duo iyie enaa orbitir.
Sasa ngiri na nyumbu huwa hawakai zizi moja.
Neeku ore naa orbitir wina ng'ues nemetoni naa tenkapuni nabo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni pointi ya kwanza uielewe.
Ore ina naa entoki edukuya nanarikino piiyiolou.
Ikiwa haikuwa hivyo, wewe ni shahidi.
Tenemetiu nejia, ira iyie etubulutua
Na Mungu wetu sio Mungu wa kuaibisha. Si ndio? Mungu haaibishi.
Mitikirarisho Enkai.
Tutajaribu leo.
Kitemu taata.
Kila mtu ataomba kimya kimya.
Eomon pooki ng'ae egira.
Lakini wakati unaomba kuna madhara mengine.
Kake ore eomonito, etii nkulie tokitin.
Huyu aliyebikiriwa
Ore ele etaasaki aitaasaki ena mpaka ometung'i ayem, ore tena polos etoboitare ilewa kumok.
mpaka anakuja kuolewa, hapo katikati alilala na wanaume wengine karibu basi zima.
Etoboitare ake duo anaa nai 200 hivi.
Kuna madhara pia.
Etii ake entoki torrono.
Huyu aliyebikiri mtu hakumuoa yule, na kwa sababu anapenda kubikiri bikiri, akabikiri wanawake sita na akalala na wengine karibu basi zima.
Ele oitaasa ena itu iyem ena. Ore tenkaraki ina nanyor aitaas embae naijo ina, nitaas inkituak ile neboitare irkulie anaa kera taata bus.
Kwa hiyo unakuta ndoa iko kama uwanja wa mpira.
Neeku elotu ayemito, etiu enaa duo enaa enkiwanja empira.
Maana unapolala na mwanamke au mwanaume, nafsi zenu zinaungana.
Amen. Neeku irrag olee wenkitok anaa ore iltauja linyi naa kibung'a.
Kwa hiyo wakati tutakuwa tunaomba, wakati huo unajitahidi kuachanisha nafsi yako na wale wanaume na wanawake wengine uliolala nao, kwa sababu unawajua.
Neeku ore kiomon, ore iyie inyokita aitau enkishui aorie onkulie kituak nena nitoboitare amu iyiolo toi.
Haleluya.
Amen.
Nikikwambia ukae uwaze, naamini utawakumbuka.
Tenikijoki totona mitikirra, ayiolo ajo idamu ake.
Ila bahati nzuri Mchungaji Pius hataki kuaibisha watu.
Kake ore duo nabo, ore olairukoni meyieu nitikirraa iltung'anak.
Wewe mwenyewe ukikumbuka idadi yako, nadhani utafurahi sana.
Tenidamu iyie openy kajo ake nikwet nijoki ake Olaitoriani tapalikiaki.
Utamwambia Bwana nisamee. Manake wengine wanaweza wakawa wamejaza basi, wengine wamejaza meli, wengine wamejaza mabasi ya mwendo kasi, na mwingine anao watano.
Amu inepu nkulie naikenya engarri, nikeny irkulie emeli, nikeny irkulie lelo basii ooguetaki, neeta nkulie imiet.
Lakini wote hao ni watu, ni wengi.
Kake ore sii lelo tung'anak aikumok naa ninye taata peekitii aing'oru ina naimina tiatua ndoyio ang.
Ndio maana tuko leo kutafuta kilichopotea kwenye ndoa zetu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wa Mungu, tumeelewana hapo?
Iltung'anak le Nkai kitoning'utuo?
Umeelewa hiyo kitu?
Itoning'uo ina?
Hiyo ndio inaweza ikatutafuna tukiwa tumekaa hatujui kama tuna tatizo ndani yetu.
Ore ina keidim atatayiolo kitoni ake nimikiyiolo ajo kainyoo enyamali natii atua yiok.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa mwanaume na mwanamke wamekaa,
Neeku inepu ake olee wenkitok,
mwanamume anamtazama mke wake, moyoni anasema nimelitoa wapi hili?
ake ing'or ake duo olee enkitok enye, nejo toltau lenye kai taa apa aitung'ua,
Kwanza sikumkuta na bikira.
Ajo ekainepua ake duo einyale.
Anamkumbuka yule msichana wa darasa la 5 aliyembikiri kipindi kile, anasema hivi, jamani, yule yuko wapi?
Edamu taa enapa naitaasa le imiet apa naitaasa embae nijo ina nejo kai taa apa eton etii.
Anaanza kumkumbuka.
Neiter adamu.
Kwa hiyo ni hatari kwa moyo wa mwanaume kuanza kukumbuka mtu nje.
Neeku torrono nai toltau lolee teniiter adamu oltung'ani otii, naa hatari sii tenkitok teniiter adamu oltung'ani otii boo.
Ni hatari kwa moyo wa mwanamke kukumbuka mtu nje. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ni namba moja.
Ore ina naa entoki nabo.
Tumeelewana?
Amen.
Kuna mtu namsemea uongo, kwa sababu sitataja mtu jina, kila mmoja nafsi yake itamkumbusha.
Ketii oltung'ani oloitae entorroni amu mipot oltung'ani enkarna. Naa ore pooki ng'ae kitadamua enkorrok enye.
Lakini ikiwa wewe umeoana na mke wako ukamkuta ni bikira,
Kake tenemuetiu ninepu enkitok ino eton etii esidai,
jambo la kujiuliza, je, wewe ulikuwa bikira pia?
entoki ina ninkilikuanishore. Kamaa toi iyie itiu apa iyie nejia?
Na kama haikuwa, bado wewe ndio unayekuwa tatizo ndani ya boma, unatakiwa urekebishe.
Naa tenemitiu, nesi nindim iyie ataa enyamali tiatua enkang neyieuni nintibira.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati tunatangaza ndoa makanisani, tunatamani mabinti zetu waoane na vijana.
Ore kiimakita enkiyama tiatua kanisa, nikiyieu intoyie ang' niyama
Kama sisi wenyewe hatutakuwa makini na kujitengeneza, tutakuwa tunawaoza watu walio wala sio agano la ndoa, bali inakuwa ni uongo.
tenemekitii yiok esidai pee kintibir, neeku kingira ake duo aeniki iltung'anak enkiyama.
Kwa hiyo madhabahu nyingi zinatangaza ndoa za uongo, na mwisho wa siku watu wanaoana, baada ya muda kidogo wameachana.
Neeku ore irpereren kumok kelikiokito enkiyama omongo. Ore tenkiting'oto neyama, ore tenkiti kata etoorote.
Tunaanza kumsingizia shetani, kumbe matatizo ni sisi wenyewe.
Nikinterr aajo Setan ele. Kumbe ore enetii enyamali naa atua yiok.
Mungu atusaidie sana.
Metareto yiok Enkai.
Haleluya.
Amen.
Mungu aufanye moyo wako kuwa mwepesi.
Misho Enkai oltau lino metaa metineng'ena.
Ukumbuke, na tunapokuwa tutakuwa tunaomba,
Tadamu ajo ore enikiomon,
mimi sijui wanaume uliolala nao au wanawake uliolala nao, niriamari.
meyiolo ilewa nemeyiolo nkituak
Mungu amenipa tu neema, na Mungu anasema na moyo wa kwako, moyo wa kila mmoja, sio moyo wa mume wako, moyo wa kwako, sio moyo wa mke wako, moyo wa kwako, sio moyo wa mchungaji, bali moyo wako.
Kincho einyiaka Enkai empiris nirorita Enkai oltau lino, oltau le pooki ng'ae. Maa oltau lormoruo lino, oltau lino. Maa oltau lenkitok ino, oltau lino. Maa oltau lolairritanani, oltau
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watumishi wa Mungu, hapo tumeelewana.
Sinka le Nkai ajo kitayiolo airo tine.
Sababu ingine ndichokuwa nataka kuizungumzia leo
Ore enkae toki are nayieu ake niimaki,
ni kuhusu tunapooa.
eimaki ena saa kiyieu nikiyamisho.
Tunapooa, ni nani anatukabidhi mke?
Kamaa kiyamisho, keng'ae oitarasaki iyiook ena tito?
Tukirudi hapa katika mstari huu wa Kumbukumbu ya Torati,
Tenikishuko ake ina palai enkigilata oonkitanapat,
tukisoma ule mstari wa 16,
nikisoma orkereri lenye le 16.
neno la Mungu linasema, na baba wa yule kijana akawaambia wazee, mwanaume huyu nilimpa binti yangu awe mke wake. Umeelewa? Je, wakati unaoa,
Kamaa ilo piilo ayamisho,
na hapa nazungumza na wanaume, wakati unaoa ni nani alikupa mke?
egira taa airorie ilewa. Kamaa ino ingira ayamisho, keng'ae apa ilo likintarasaka entito?
Ni baba wa binti au ni wazee wa mila?
Kemenye entito enaa lelo payiani ake duo oshi
Hapo kuna kosa jingine.
le mila?
Hapo kuna kosa jingine. Hapo kuna kosa jingine.
Ketii ake enkae nyamali inewueji.
Sisi tuliookoka
Ore iyiook ootajeutuo
tunaamini
kiiruk
mzazi
ajo ore menye entito Enkai eare tenkop.
ni Mungu wa pili duniani. Kwa hiyo unapopewa mke na mzazi ni kama Mungu amekupa mke.
Neeku tenikinchori entito orpayian netiu enaa Enkai nikinchoo ina tito.
Na ndio maana neno linasema
Naa ninye peejo ororei,
apataye mke
ore ilo onoto enkitok
amepata kitu chema, tena amejipatia kibali kwa Bwana.
enoto entoki sidai nejo nenoto sii omom tolaitoriani.
Lakini ndoa zetu nyingi sisi wa Kristo tuliookoka leo, wewe ni shahidi, ulipokuwa unaoa ni nani alikupa mke?
Kake ore enkiyama ang' iyiook iltung'anak laatajeutuo le taata, ira iyie tukul likae tung'ani oshahidi. Ore iyie ingira ayamisho, keng'ae apa ilo likintanapa?
Wengi wamepewa wake na wazee wa mila.
Etii irkumok aishoo lelo irpayiani duo le mila.
Yaani maana yake mzee wa mila
Ajo ore lelo payiani le mila,
wanapokuja waoaji, kwanza tunachagua msemaji wa mila wa ukoo ndio anaongea nao.
ore teneponu lelo oyamisho, naa ing'oruni ilo tung'ani oiro lilo marei piiro.
Alafu wakishaongea wanasema wape wazee chakula.
Ore ake piidip airoro, nejo enche irpayiani endaa.
Sikosei nadhani katika kuoa kwa Wamasai na makabila mengi ya kaskazini,
Mepong'ito toi. Ore teniyami tiatua irmaasai enaa toontipaiti pookin natii kaskazini,
huku Masaini tunaleta mbavu.
ore iyiook irmaasai naa keyau ilaras.
Ile mbavu ni nani anakula?
Keng'ae olo anya ilaras?
Ni baba na mama?
Paa karpayian wenkitok?
Swali, ile mbavu nani anakula ile?
Keng'ae enya oshi lelo aras?
Kule Uchagani,
Ore tiatua Ilchaga tidie, kejo ake keretoki enkarrani Margaret.
Mchungaji Margaret atanisaidia, wanaweza wakaomba debe za pombe,
Iidim ninche naaji ayau oldebe lenaisho
zinaweza zikawa mbege debe 60.
anaa ildepei 60.
Ni nani anakunywa?
Keng'ae ewok?
Ni wazazi tu wawili.
Aijo iyie nena toyie pokira ake, ai lelo payiani lina murua.
Ina maana ni wazee wa ukoo. Unapozungumza wazee wa mila,
Teniimaki lelo payiani le mila,
unazungumzia nyuma ukoo,
ai ingira taa aimaki oriong' enkihomi.
na ukoo
Naa ore enkihomi
una wakuu wake wanaoitwa mizimu.
eeta sinche ilaitoriak lenye ooji nejia.
Kwa hiyo hata leo kama we ni Molel, ukienda kuwauliza wazee mizimu ya Molel
Neeku ore ninye naaji enira iyie lormoleli, tenilo aikilikuan lelo payiani, kamaa nena aitin ormoleli, ketiai epuoi aasishore?
inasujudiwa wapi, wanaweza wakakwambia, si ndio?
Nikindim aatoliki. Ndio.
Maana yake kwa sisi wachungaji, watumishi wa Mungu, kupewa mke na mzee wa mila
Ajo ore te yiok ilairritak isinka le Nkai, nikinchori enkitok orpayian le mila,
kwako ni mtego mkubwa.
ore teeyie naa orreer sapuk
Manake ni mizimu imekupa mke.
amu aikincho irmeneng'a enkitok.
Huna namna ya kwenda kumuomba Mungu, Mungu akusaidie, kwa sababu Mungu hakuhusika katika mke wako uliopewa na mila.
Miata iyie eninko nilo aomonie Enkai pee kiret Enkai. Amu metii apa Enkai atua enkitok naiyama enkitok ino nekincho lelo payiani le mila.
Hapo mnasemaje?
Kaijo taa tine.
Wapi wajadili kidogo, waulizane kidogo, alafu kama ni kweli, kama ni vipi.
Enkilikuanata duo ntae enaa kaja etiu.
Kama huyu bishop anasema uongo, kusudi nilale hapa mnichape fimbo.
Enaa ejoito ele aisiayiani mongo. Piirag
Unaona?
Idol taa?
Sasa ndio maana nikasema madhara mengine ya changamoto kubwa ya ndoa za wachungaji
Naa ninye peejoito inji. Enyamali nkae torrono tiatua ilaisiayiak, keng'ae toi lekinchoo ena kitok?
ni nani amekupa mke? Mungu ana wivu.
Amu eeta Enkai olo.
Nadhani unakumbuka habari za Daudi.
Ajo ake iyiolo ninye Daudi.
Mungu alikasirika kwa sababu Daudi
Etagoro apa Enkai tenkaraki naa ore Daudi
ameshawishiwa na shetani
eshomo oloirirua enye aishawishi peelo aas aiken Israeli.
kuwahesabu wana wa Israeli. Lakini kosa alikuwa Daudi kuwahesabu wana wa Israeli.
Kake ore enetii entorroni mee ina ake duo peikeni.
Ni nani amekuambia Daudi uwahesabu wana wa Israeli?
Keng'ae natiaka Daudi shomo nkera?
Kwa sababu tayari Mungu alishamwambia Musa wahesabu wana wa Israeli katika ile safari ya Israeli kuja Kanaani.
Amu ore ninye Enkai idipa atiaki Musa enkena Israeli tena lototo peelonu Kanaan.
Swala alikuwa kwenye kuhesabu,
Metii apa nai entoki,
swala haliko kwenye kuoa.
metii enkalo enkiyama.
Nani amekupa mke?
Keng'ae likinchoo?
Ni Mungu amekupa mke au ni wazee wamekupa mke?
Kenkai nikinchoo enaa lelo payiani?
Kwa hiyo wewe mchungaji na mama mchungaji, kwenu inakuwa ni hatari.
Neeku ore iyie olairritak oyie entomononi, ore teeyie ketii torrono.
Huwezi ukaja kwenye madhabahu hii ukataka Mungu akusaidie wakati madhabahu hii haikukupa mke.
Miindim ayeu ele perere niyieu nikiret Enkai aa ore ele perere mee ninye likinchoo enkitok.
Iko madhabahu nyumbani iliyokupa mke.
Etii orperere tiang' naa ninye likinchoo enkitok.
Haleluya.
Amen.
Mimi nawapa mfano mmoja.
Eishori taa ntae enkitanyanyukiet nabo.
Mimi pia ni mwalimu wa masuala ya ndoa.
Ore ninye nara ormalimui lenkiteng'enare oontokitin enkiyama.
Kipindi fulani nilikutana na ndoa moja ngumu sana.
Inepunote apa tenkae kata enkiyama nabo,
Ngumu sana hii ndoa.
egol naleng' ina.
Ilikuwa ni ndoa, binti mwanamke ni Mkibosho,
Ore enkitok naa enina tipat,
lakini mwanaume ni Mmasai.
ore olee naa tormaasai.
Kwa hiyo mara zote ni vijana wenye pesa na mafanikio, lakini kila siku ugomvi hauishi.
Neeku ore toonkolong'i mingi, irbarnot oota mpisai kake miiting akata enyamali.
Unasuluhisha ugomvi mpaka saa 6 usiku.
Ailo taata nintayu osotua metabaiki isai entedekenya, neponu etoning'ote.
Wanatoka wakiwa wamepatana. Wakifika nyumbani saa 3 asubuhi wamegombana kwa miaka mingi.
Ore ake peebaya ang', ore saa 3 entadekenya, igilaki aara toonkolong'i kumok.
Vita, nyumba inawaka moto.
Olarrabal, eipupo taa enkima tenkaji.
Namshukuru huyu Mungu, siku moja akanipa ufunuo.
Aisho Enkai enashe, ore tenkolong' nabo nishori embolokinoto, nikilikuani nche orkilikuai ojo,
Akaniuliza swali, waulize
nkilikuana,
huyu kijana nani amempa mke?
nkilikuana ele barnoti, keng'ae naishoo enkitok?
Mimi kwa ujumla najua ni Mungu anatoa wake, lakini baadaye nikaja kugundua kumbe hata shetani anaweza kutoa wake kupitia watumishi wake ambao ndio hao wazee.
Ore nanu naa kayiolo ake nanu ajo enkitok Enkai. Nalotu ayiolou ajo ore siinye Satan edupa aishori eimu isinka lenyenak, lelo payiani taa.
Kama ambavyo Mungu anaweza kutoa mke akampa mtu kupitia watumishi wake hawa hapa.
Enaa enaidim Enkai aishoru enkitok aisho oltung'ani eimu isinka lenye kulo tene.
Bwana Yesu, na wewe pia.
Oyie siiyie.
Umeelewa mtumishi wa Bwana? Kwa hiyo kitu nilichofanya baada ya ugomvi ule kuona uishi,
Neeku ore entoki nataasa, ore ake peedol ajo miiting olarrabal,
nikamwambia siku moja yule kijana na binti,
nejoki enkolong' nabo ilo barnoti ina tito,
ongea na kule nyumbani, twende nyumbani
irorie ang' siyie pee kipuo ang', pee kipuo siyie airo ilomon tiang'.
tukazungumzie nyumbani. Binti akasema sawa.
Nejo entito haya, neoshoki papa lenye esimu,
Akampigia baba yake. Ina maana baba yake akaita wazee, kwa sababu baba hana amri ya kusema chochote juu ya binti isipokuwa wazee
niipot papa lenye lelo payiani. Amu meeta mamlaka, meeta enkiyionoto naidim airo tenkaraki
waliomtoa yule binti aolewe.
lelo payiani oishoitie ina tito.
Kwa hiyo kijana ameokoka, binti ameokoka, wakawa wananishangaa.
Neeku ore orbarnoti ketajeuo, netajeuo ena selenkei. Neeku
Sasa baba, tunaendaje tena kukaa kwenye vikao vile na tunaambiwa tutoe pombe?
kanyoo siyie pee kipuo atoni tenkae lelo payiani?
Kijana nikamwambia wape pombe, maana mimi ninaamini kwamba hata mwanzoni uliwapa.
Nejo amairuk nanu ajo ore tenkiterunoto inchoo apa.
Sasa kama uliwapa mwanzo, sasa hivi unaogopa nini?
Kamaa taa amu inchoo apake, kanyoo iure taata iyie?
Nikamwambia wape.
Nchoo.
Basi akatuma hiyo pesa na tukasafiri kutoka Arusha tunaenda Kilimanjaro.
Nirriwaa nena pisai. Nepuo te Arusha omeshomoki Kilimanjaro.
Tukiwa kwenye ile gari,
Ore ake etiiki ina garri,
gari inaenda hivi,
eloito engarri miji,
mwanamke amekataa kukaa pale mbele na mume wake anaendesha, amekaa kiti cha nyuma, lakini anaangalia nje.
etanya enkitok eboitare orpayian lenye tedukuya engarri. Neton te kurum neing'or ninye boo.
Yaani hataki kabisa ushirikiano, kwa sababu mwanaume anaonekana ni kama shetani wa mguu mmoja.
Meng'as ayieu naboisho amu ore ele lee ketiu enaa oloirua. Oloirua lekeju nabo.
Tukafika kijijini, Nikawaambia msinitaje mimi kama mchungaji, waambieni ni rafiki yenu amekuja amewasindikiza.
Ore ake peebaya duo ina Nejo emekimpot taa nanu enaa entiaki olchore linyi ake oirorie negira aton tembata, negira irpayiani aamera.
Kwa hiyo nikakaa pembeni, wazee wakanywa pombe. Baada ya kumaliza kunywa pombe, wakala nyama kidogo.
Ore ake piidip atook inaisho nenya nkuti kiri ake netoni enkata naado.
Tulikaa muda mrefu. Alafu baadaye mzee wa ukoo akaja na Biblia, hata hajaifungua.
Ore apa akadake ilo payian nelotu nemebolu
Akamwambia yule binti, walikuwa wanamuita Nkaru, sijui ndo Nkaru ndo mzaliwa wa Arusha.
nejoki ina tito, nejia duo eipoti enkarna Karu,
We Nkaru, kamheshimu mume wako.
homo yanyita orpayian lino.
We kijana, kampende mke wako.
Ore iyie ele barnoti, homo tonyora enkitok ino.
Aya, kumbatianeni, kesi imeisha.
Netung'ututata, idipe olarrabal.
Hakuna neno limesemwa.
Mekure etii ororei oiroroki.
Wakati mimi nimekesha karibu miezi mitatu, nawapa neno la Mungu, lakini hawanielewi.
Ore ninye etotona ilapaitin ishoko ororei le Nkai megira ninye aning'u.
Ndio pale nikagundua, kwa sababu mimi sikuwa chanzo cha hiyo ndoa.
Neyiolou tine ajo ore ninye mee apa ninye enkiterunoto ina kiyama.
Na walitoka pale wanapeana chakula kwenye gari, nikajikuta mimi nimeshatolewa, niko nyuma, ndio yuko pale mbele kila saa anamfutafuta mme wake, wanapendana.
Netupukutuo ninche tine negira aihoro ndaikin tiatua engarri, ninepu ninye itawuoki naewa. Etaa ninche natii dukuya engarri etonyorra payian lenye etonyorrata.
Umeelewa? Kwa hiyo nikagundua, aha,
Neyiolou ninye ajo
hiki ni chanzo.
ore ena toki naa ninye enkiterunoto.
Aliyekupa mke ni nani?
Ore olikinchoo enkitok keng'ae?
Ni Mungu au ni wazee?
Kenkai enaa kulo payiani?
Apataye mke amepata kitu chema, tena amepata kibali kwa Mungu.
Ore olotum enkitok enoto entoki sidai naa enoto sii Tenkai.
Huyo ni mke ambaye Mungu ndio amekupa.
Ore enkitok ina naa Enkai nikinchoo.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watumishi wa Mungu, mmeelewa?
Ajo itoning'uto
Na kitu kingine nataka kukwambia
Ore enkae neyieu nikiliki inji.
katika hili, kwa asili ya mila zetu
Ore tiatua ena, ore tiatua nai
sisi wa Afrika, hasa wale tunaofanya tohara tukiwa watu wakubwa,
ore yiok enaa lelo yiok nai omurati ilayiok etaa botorok,
nadhani pia hata Wamasai
ajo ake nejia etiu Irmaasai,
huwa tunaambiwa jambo moja:
naa kejokini yiok entoki nabo,
unapotoka kwenye tohara,
tenipuku tiatua emurata,
watu wengi huwa wanakimbilia wanawake,
ore iltung'anak kumok naa kepuo ayamisho,
lakini kuna sehemu unaambiwa
naa etii ewueji nikijokini toorkulie payiani,
kwa wazee wetu, mwanamke utakaye lala naye baada ya kutoka tohara
ore enkitok nilo aboitare indipa atupuku ing'ua emurata, mishaakino niyem amu
upaswi kumuoa, maana yake ni mwanamke wa kutolea mikosi.
enkitok ina naiwuang'ie ildeketa.
Inawezekanaje labda wewe umeoa mwanamke wa kutolea mikosi?
Idimayu naa ore iyie iyama iyie enkitok napa naiwuang'ie ildeketa.
Hiyo Masaini ipo? Ipo. Haleluya. Tunajifunza, si ndio?
Aikigira aiteng'enu.
Hicho ni kitu kingine, tunaenda haraka haraka, muda nadhani kama una nani.
Entoki ina nkae naa ekipuo tekwetita nai
Kitu kingine nataka kukwambia,
Ore enkae neyieu nikiliki,
tunapokuwa watoto wadogo, na hata sisi wachungaji tulikuwa watoto wadogo, wale lion, huruhusiwi kutongoza msichana mkubwa.
tenikira nai inkera ore apa yiok sii kira Mishaakino nai nilo ang'amaa entito botor tiai.
Kwa hiyo mara nyingi
Neeku ore toonkoitoi kumok
ukitaka kufanya yale mambo, kuna wengine wanafanya na mbuzi polini na kondoo, hata kama kuna mbwa, kwa sababu ukimfuata msichana mkubwa unaweza ukapigwa sana, kwa sababu wewe ni lion.
teniyieu oltung'ani etii kulie aas ontare enaa enetii amu kiari taa naleng amu ira naa.
Kwa hiyo inawezekana mmojawapo ni mchungaji, leo alishalala na mbwa, alishalala na kuku, alishalala na kondoo.
Neeku ainepu nirragaa oldia, netoboitare irraga onkerra.
Kwa hiyo ukaunganisha nafsi yako na mbwa, ukaunganisha nafsi yako na kuku, ukaunganisha nafsi yako na kondoo,
Ore piintushul oltau lino ondiai, oltau lino nintushul oltau lino onkerra enaa sirkon.
au hata na punda. Watu walivyo hawana aibu, kalaioni aka kadogo, na ukimwangalia punda hata lile umbile lake, na yeye na kale kakitu kake anajiunganisha na punda, ule ni ushetani.
Amu ainepu ore kuna kunyi ayiok piing'or ake duo osikini, ji nelo sinye ahulare osikini. Naa ore ina naa ore oltau loo ng'uesi netii atua ninye.
Kwa roho ya wanyama iko pamoja na watu. Ndio maana unaweza ukakuta mchungaji kwa kuwa alishalala na kuku, wala hatulii, yuko kama jogoo tu anadonoa donoa, anamdonoa mweka hazina wa kanisa, anamdonoa mwenyekiti wa kina mama, anamdonoa mwimbaji, anamdonoa mshirika pale.
Naa ninye piinepu aa ore kwa kuwa etoboitare enaa olchogoo akekwetiki enda mweka hazina, mwenyekiti akina mama, nelo ake aidonoa
Kazi yake ni kudonoa donoa tu.
Ajing'aki ake duo ajing'ijing'aki.
Na wengine kwa sababu walijiunganisha na mbuzi, kazi yao ni kukimbiza tu.
Neeku ore irkulie amu idikidiko Ore esiai enye naa peemurataki.
Hana uwezo wa kumkimbiza mtu hadi Moshi, anamkimbiza mtu mpaka kule Msomera, anamfata mpaka kazini naye, anatumia gharama ya pesa, anakimbia mbali akijua kwamba Mungu hamuoni, lakini ile ni kujidanganya.
Akemir ake duo oltung'ani mpaka Moshi, nemir oltung'ani mpaka Msomera, nemir ake omeshomo atolonyuaki, akenya gharama oompisai, emirita toi nelakua, ejoito ake enaa medolta Enkai. Kake ore ina naa ileng'atai kewon.
Kwa sisi wachungaji ndio hiyo unakuta saa zingine wamama wachungaji wanapata wivu, nao wanakuwa na wivu, wanaanzisha vita kwa sababu anaona mwimbaji wa kwaya anapendwa, yeye hapendi.
Neeku ore iyiook ilaisiayiak naa ninye piinepu aa ore enkituak etum olo naa kiterunye olarrabal amu edol ajo ore olaranyani obo nemenyorri ninye.
Mwimbaji wa kwaya anatajwa tajwa, yeye hatajwi tajwi.
Ore enkaranyani obo eneipoti kake meipoti ninye.
Sijui umeelewa?
Mayiolo enaa itayiolo.
Msichana mwingine anachekewa, yeye achekewi, na yeye pia anataka achekewe.
Enkae kitok ekweni kake mekweniki. Neyieu sinye nekweniki.
Haleluya!
Amen.
Hayo nayo yapo.
Ore nena naa ketii.
Kwa hiyo tunajifahamu kama kuna wale wamama sasa leo, lakini zamani walikuwa mabinti, inawezekana wale wote walikuwa wanatoka kwenye tohara wanakuja kwao, wanawapokea
Neeku kiyiolou tenaa naa ore apa naa ore ilo pookin apa ormurrani aaku eponuniti
aidha kwa kupewa pesa, kwa sababu wale jamaa wanakuwa wametoka kule wamepewa pesa na wanajiona wao ni mashujaa.
enaa aishori mpisai. Ore lelo lewa idimayu naa eponu aishora mpisai nedol ajo ketaa sinche ilewa naa eponu nitoki nelotu olikae nekiboitare ake nelo.
Analala na wewe alafu hajakuoa, anakuja mwingine tena analala na wewe anaondoka. Unakuwa ni mwanamke wa mikosi, uliyebeba mikosi, tumbo lako limejaa mikosi.
Nipuku ake duo enkitok ake duo ore enkoshoke ino kigalita ina ninye piinepu ore enkiyama metoni amu kirut ajo ore enkoshoke enapita imayianat, ore eishoi oonkera neishoi oomayianat.
Na ndiyo maana hata ndoa haikai vizuri, kwa sababu tunaamini tumbo la mwanamke limebeba baraka, uzao wa watoto na uzao wa mali na baraka za kila namna. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya yote yanatuhitaji sisi tujitathmini, tuone kama tulifanya makosa, tutengeneze.
Ore nena pookin eyieu iyiok pee kimbiribir, pee kidol enaa kitaasa apa entorroni maitobira.
Sileti vita
Mayau olarrabal
wala sijasema umuulize.
kake mee
Maanake anaweza akatokea mme hapa akasema, mke wangu niambie ulilala na wangapi ili nijue kukusaidia kuomba.
mainepu olikae lee laa nejo enkitok ai toliki kaja siyie peeyiolou peeyiolou tenikiomonoki.
Kila mtu anabeba msalaba wake.
Ore pooki ng'ae nenap osalaba lenye.
Haleluya.
Amen.
Maanake anaweza akakwambia kumbe wewe una lori la mkaa
Amu idimayu nikijoki sinye iyie iyata duo engarri neeta sinye orgali loosoitok.
na yeye ana lori la mawe, mnaweza mkafia hapa.
Idimayu ninang'ita tenetoki alang kikweni nikinter airri iltung'anak oshomoita.
Badala ya sisi kusherekea tunaanza kulia watu wamekufa. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafsi yake atasema na Mungu wake ili Mungu atusaidie.
Neeku ore pooki ng'ae tiatua tau lenye iro Enkai enye peetum Enkai atareto Amen.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.
Tooshoki Olaitoriani nkaik.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Tooshoki Yesu nkaik amen.
Kuna namna umepona, kuna namna umepona.
Etii keeta ewueji ninshiwuo
Maana ninasimama na lile neno la kitabu hiki cha Luka,
amu kegira aitashe ilo rorei. Tororei otii empalai e Luka.
Luka 19 mstari wa 10,
Luka 19 enkereri e 10.
kama ambavyo ndilo neno kuu la huu mkutano.
Anaa ninye ororei kitok.
Kwa kuwa mwana wa Adamu
Ore naa enaa enkerai e tung'ani
alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
eewuo aing'oru nekordu ina naimina.
Ndoa nyingi za Wakristo hawa zina matatizo kibao, watu hawatazamani vizuri.
Ore nkiyama kumok keeta enyamali sapuk ming'orori iltung'anak esidai.
Mwanamke anasema mwanaume anipendi, mwanaume naye anasema huyu mwanamke anitii, huyu mwanamume ni wa namna gani?
Ejoito enkitok maanyor nejoito olee maayanyit ena kitok. Kamaa ele lee kalia
Mwanamume mwenyewe haeleweki, hanipendi, hana mvuto, amekaakaa tu, simwelewi, najuta, heri nirudi kwetu.
ore ele lee nemeeta maanyor, meeta ninye ketotona ake duo, mayiolo ninye ajo agira taa enakash ashuko enkop ang', ayieu ninye aidol kewon.
Ndoa gani? Mimi naona tuachane. Hizo ndoa ndio ndoa nyingi ziko duniani.
Ore nena kiyamaritin kumok naa ketii enkop.
Kwa nini watumishi wa Mungu hawaachani?
Kainyoo pee meoro osinka le Nkai?
Mchungaji akiona sasa mke anataka kuondoka, kundi litasemaje?
Naa edol osinka le Nkai nejo tenelo ena kitok kajoki kanisa.
Inabidi apige magoti amwambie mke wangu, naomba unisamehe.
Naa ejoki ake ninye tapalikiaki.
Wanapatana siku mbili,
Netumo nkolong'i are.
upendo wa kifafa,
Enkiti nyorrata ake duo nijo iterriwayie.
dakika mbili mzima, dakika ya tatu ameanguka, dakika ya nne amesimama, dakika ya tano ameanguka.
Nkuti olong'i isaan are ake, ildakikani are neurori. Oliong'uan nitasho, ore ile imiet newosh enkop.
Hizo ndio aina ya misingi ya ndoa mingi tulioko nayo ndani ya kanisa.
Ina taa naitodolita manyunoto loo nkiyamaritin kumok nikiata tiatua kanisa.
Sehemu zingine hata washirika wanajua kwamba mchungaji na mke wake wanapambanaga.
Ore wuejitin kulie eyiolo ninye kulo eyiolo enkong'u olairrani wenkoilepi, eyiolo ajo eara naa enyamali ina naleng.
Hilo nalo ni kosa, tunaliharibu kundi la nani?
Ekinyalita toi naa ore ninche yiok peekitum aatalala nekiponari nkiyama.
Na ili sisi sasa tuweze kutanuka na kuongezeka, ndoa zetu zinatakiwa ziwe za kuigwa, ziwe za mfano.
Keyieuni ore enkiyama naa enaimakini.
Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Na kukiwepo na watumishi wa Mungu ambao bado hawajaoa, na wao waelewe hilo, wasirukierukie wanawake wengine, na uombe ili umkute mke wako yuko salama.
Naa tenetii sii nkitanyaanyuk leton eitu eyamisho neyieu neyiolou ina. Mitoki aidumudum ake duo nkituak Naa toomono piinepu enkitok ino eton etii esidai.
Na ili mke wako awe salama, ni lazima na wewe usirukierukie wake za watu.
Naa ore peetum enkitok ino atotoni esidai naa keyieuni naa ore siiyie mimbelekenyakino ake enkitok eiking'a.
Subiri, maana neema ya Mungu iko katika kusubiri, katika jina la Yesu.
Taanyu amu ore empiris Enkai etii tenkarna Olaitoriani.
Mungu awabariki sana, Mungu awatunze sana.
Metamayiana nitobir enkirokunoto Enkai.
Lakini kabla sijaondoka na kuachia hapa, ninatamani tuombe.
Ore eton eitu niking'uiki, eyieu nikiomon Enkai.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila mmoja na nafsi yake.
Ore pooki ng'ae neeta oltau lenye.
Hata siku ya hukumu hautahukumiwa na mme wako, hautahukumiwa na mke wako.
Ore tenkolong enkiguana, mekinguanareki orpayian lino, mekinguanareki wenkitok ino, naa iyie ake openy inguanareki, iyie ake openy, iyie ake openy.
Ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Unajua kabisa hata mlipokuwa mnaoana,
Iyiolo ajo ore ninye igira ayamisho,
maswali mengine huwa yanakuwepo.
epuku apake irkulie rorei.
Hivi umeshakuwa na wanaume wangapi?
Indipa atoboitare ilewa aja?
Mchumba anakuuliza, binti anasema wewe ni wa pili, kumbe ni wa 200.
Kinkilikuanitae. Ejoito entito, ira iyie eliare, kumbe ira ele 200, ira
Umeelewa? Huo ni uongo. Misingi iliyo ndoa zilizojengwa kwenye misingi ya uongo.
Ore enkiyama nateshetaki teshumata orkitamanyunoto etii iltung'anak aateleta irkulie omiyani.
Kuna watu wanajua walidanganya watu mpaka wakawaoa. Nitakununulia shule nzima, hii dunia yote nitakupa.
Ainyang'aki shule sapuk. Ore enakop pii naisho.
Yaani wewe upewe dunia, sisi wengine tukae wapi?
Pee kinchori enkop pee kitii iyiook kai kulie.
Unajua huo nao ni uongo.
Idolta ajo irmongo nana.
Na vijana fulani wakaniambia, baba, wasichana bila kuwadanganya hawawezi kukubali.
Nejoki irkulie barnot ninye papa, ore ntoyie eitu mekiiruk.
Kwa hiyo wanawake wengi wameingia kwenye ndoa kwa misingi ya uongo.
Ore nkituak kumok etijing'a enkiyama torkitamanyunoto Ore ina naa ekiomonoki
Hilo nalo tuliombee. Na nyie wanaume mlioingia kabisa, unajua umeingia kwenye ndoa unadanganya.
Ore iyie kulo ele lee otijing'a enkiyama ilejisho,
Yaani na kuoa tu alafu tunaenda Marekani.
iyamishae nilo iyie enkae kop.
Tangu umeoa bado huko hapa na Donjuki, wala hujaenda Marekani.
Ore enaa tangu eton aa itii Nadonjiki, itu ninye ilo Marekani ele 20 ole 15.
Mwaka wa 20, mwaka wa 15. Sasa sijui kama hapa ndio Marekani.
Mayiolo enaa ene Marekani.
Umeelewa? Kwa hiyo tunapaswa tuombe. Haleluya.
Neeku keyieu
Natamani mkono wako wa kuume uweke kwenye, ukiwa umeketi hivyo hivyo,
ayieu ore enkaina ino etatene itonita ake nejia.
uiname,
Irugo elukunya ino.
useme Bwana Yesu,
Tejo Olaitoriani Yesu,
unajua makosa yangu.
iyiolo nkitobirot ainei,
Kuna mahali nimekosea nilipokuwa naingia kwenye ndoa yangu,
etii ewueji naitapong'o ajing'ita taata atua enkiyama ai.
nikajikuta ndoa yangu inakuwa na changamoto zisizoisha, kama mvua inayotonatona haiishi.
Nainepu ore enkiyama ai ketii enyamali nemiiting natouwou miiting nejia
Ndivyo ambavyo ndoa yangu imekuwa na changamoto.
eeta enkiyama ai enyamali.
Ninapumzika kidogo, changamoto inaanza, inanifanya nisikae vizuri katika kukutumikia.
Aiteng'ena nitoki enyamali aiteru. Naihorita nanu peematoni tenkisiayiakinoto.
Kila ninapotaka kuweka makongamano ya mabinti, mke wangu analalamika kwa sababu anakumbuka hata yeye nilimpata katika njia za uovu.
Ore enayieu napik intumoritin niyeng'iyeng'a amu adamu ajo ore ninye tenkoitoi.
Bwana unisaidie, Bwana unitetee, Bwana unirehemu. Unajua kuingia kwangu, nilivyofunga ndoa yangu, nilikuwa salama au sikuwa salama? Unisaidie katika jambo. Wewe unajua paka ninaolewa, paka ninaoa, nilikuwa na watu wangapi?
Iyiolo iyie
Ninaomba uwaondoe katika nafsi yangu, maana miongoni mwao hata waganga wamo, hata wachawi wamo, maana sijui walikwenda wakawa nani.
kaomon iwuang'ie tiatua oltau.
Yawezekana wengine ni majambazi. Bwana unisaidie, Bwana unitetee, Bwana unirehemu. Ifanye upya ndoa yangu katika jina la Yesu. Neema yako ikaonekane, nguvu zako zikaonekane, uweza wako ukaonekane ndani ya ndoa yangu, nikasimame vizuri katika nafasi yangu, nikasimame vizuri katika huduma yangu, maana ndoa yangu inakwenda moja kwa moja mpaka kwenye huduma yangu. Bwana Yesu unisaidie, Bwana Yesu unisaidie. Angalia Mungu mfalme, mwenzi wangu ninamweka mikononi mwako.
Enkai Olaitoriani.
Ninaomba Bwana rehema juu yangu, unisaidie, unirehemu.
Taretoki
Futa jina langu kwenye kitabu cha mateso, mateso ya ndoa.
teng'ena enkarna
Leo ni mwisho. Ninaomba nikitoka hapa ukaniwezeshe nikawe mpya, ndoa yangu ikang'ae, neema yako ikaonekane, ili ninaposimama kwenye huduma nikatengeneze ndoa takatifu nyingi Mabinti wakaolewe, vijana wakaoe katika utakatifu. Ninaamini neno moja, watu wanasema haiwezekani, lakini kwako yote yanawezekana, maana watakatifu walioko duniani ndio unaopendezwa nao. Bwana, ninaomba fadhili zako, ninaomba ukuu wako katika jina la Yesu. Kimya kimya, omba Mungu, omba Mungu, mwambie Bwana Yesu akurehemu kwa namna unavyoona ni sawa, kulingana na yote tuliojifunza, kulingana na yote tuliojifunza katika jina la Yesu. Neema yako ikazidi, mamlaka yako ikaonekane, utukufu na nguvu zako Bwana vikaonekane katika neema hii. Bwana, umetupa kibali kuzungumza na watumishi wako ambao Bwana Mungu Mfalme, tunatafuta kilichopotea, tunatafuta kilichopotea ndani yake, tunatafuta pendo halisi lililopotea kwenye ndoa, tunatafuta heshima iliyopotea kwenye ndoa, tunatafuta thamani ya ndoa iliyopotea, tunatafuta Jehova Mungu Mfalme mambo mema katika ndoa, tunatafuta ushirika katika ndoa uliopotea. Bwana Yesu Mungu Mfalme wa amani, tunaomba neema yako utusaidie Bwana, unisaidie mimi zaidi, saidie na mwenzi wangu pia, lakini Bwana wewe kwa neema yako ukanisaidia na kuniongoza. Inawezekana Bwana, sisi wengine Mungu Mfalme wa amani, Jehova Mungu mkuu, tulipoteza ladha ya kuwa waume kwa sababu ya wanawake tuliolala nao nje. Wake zetu nao walipoteza ladha ya kuwa wake kutokana na wanaume waliolala nao wengi. Utusaidie Bwana, utusaidie Jehova, ndoa zetu zisifanyike kuwa madanguro. Neema yako, nguvu zako, ukuu wako, baraka zako, kibali chako, fadhili zako zikaonekane kwetu Bwana, kwa neema na fadhili nyingi, kwa ukuu na kibali chako, kwa utukufu na uwezo wako mwingi Bwana, tunaomba na kushukuru katika jina lako takatifu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.
Josh TV, maape tenebo enkaji e Maa.